Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Mambo vipi, Master J hapa from MJ Records au Bongo Star Search. Usisahau kusubscribe kwenye PTV Tanzania.
Twende.
Bwana mzee, hongera sana mzee, umekuacha ndani kama kawaida mzee.
Kama kawa Kinyamwezi.
Umepiga kinyamwezi.
Bwana yeye Kinyamwezi sana.
Bwana hongera sana. Watu wanakuambia Love Bite mzee, ukipandaga jukwani mzee unafanya kweli. Hii inatokana na nini?
Kazi mzee wangu, hatujasoma sisi, hatuna elimu, Mungu atupe vipaji. Kitumie vile vile hivyo ambavyo Mungu amekujalia. Yeah.
Bwana hongera sana mzee. Lakini tuzungumzie sasa mzee ngoma yako mzee.
Thank you, thank you bro.
Tumeona ngoma yako. Wewe mbona umechomoa waya babu?
Mmechelewa eh?
Bwana Love Bite, mambo ni gani?
Kama kawa.
Tumekuona hapa kwenye Cheka Tu bwana.
Yeah.
Mambo yakoje?
Bwana Mungu amesaidia inshallah. Tumefanya performance nzuri na nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, that's all.
Wanakwambia bwana Love Bite ukipandaga jukwani wako unafanya kweli. Kuna siri gani hapa katikati, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakizungumza kweli kuhusu hili?
Hii ni kazi mzee wangu, kama vile umepewa kazi ya utangazaji, utangaze kweli ili mradi ufikie malengo ya watu wengine. So mi pia ndo kazi yangu Mwenyezi Mungu amenijalia, so I must, yani lazima nifanye kikweli kabisa, watu waseme kweli Lava anastahili kuwa kwenye Cheka Tu. That's all. Yeah.
Umekuwa ni moja ya wasanii ambao wanakubalika sana na wasanii ambao wanakuwa na mafansi wengi sana kwenye Instagram, Facebook. Kuna siri gani hapa Lava Lava ambayo unayo ndio maana unakuwa na mafansi wengi sana?
Fans wakikupenda ni wao, lakini wewe unachotakiwa kufanya unasema hamna password kwenye mafanikio. So ndio ukibonyeza tano bonyeza 556 ndio unapata mafanikio. Mungu anatubless, anatubariki, tunafanya kazi kwa bidii na nini. So mimi nawashukuru, sijui chochote zaidi ya kufanya tu kazi. That's all.
Tumeona bwana ngoma yako Ipekeche mzee.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you, thank you so much.
Idea ya ngoma hii ilikujia kwa kiaina gani? Kwa sababu kila ngoma ambayo waga, yani msanii yote anapokuwa anatunga ngoma waga inamjia yani kiaina moja, kiaina fulani hivi. Hii idea wewe ilikujaje?
Nilipata tu kwa kuangalia soko langu lilipokuwa na nataka nilipotaka lilipeleke, kwa nikawaza nyimbo aina fulani nikifanya itakuwa itanisogeza zaidi tu. That's all.
Au kuna mtu labda kuna mtu hivi alikuwa alikupa idea kwamba bwana Love Bite kuja na ujio huu?
Hapana, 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 hapana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kile ambacho naona kabisa kitanipeleka sehemu fulani kwa muda huu. Nashukuru sana, naomba nimalize interview, nimechoka. Thank you so much.
Bwana shukrani sana. Mambo vipi?
Kama kawa.
Bwana shwari. Bwana hiyo ni automatic, iko vizuri.
Mbona hauna light?
Bwana tumeona ngoma yako Ipekeche bwana. Hii ngoma inakuwaje?
Hapa tunazungumzia show sasa, ngoma tena rafiki yangu.
Bwana unaweza kuzungumziaje ngoma hii issue ya Cheka Tu kwa siku ya leo?
Tunaenda ndani sasa hivi tunaua.
Mnaua au sio?
Eh.
Ipekeche. Bwana huyo. Bwana huyo ndio Lava Lava huyo ameshaingia. Kashaingia hapo mzee, naona picha inapigwa hapo. Ni kwamba jamaa katupia kweli kweli, mtazamaji unaweza kumwangalia chini, chini mpaka juu. Jamaa katupia kweli kweli, huyo ndio Lava Lava mzee wa Ipekeche. Bila shaka unafahamu kwamba Lava Lava akatoa ngoma yake, ngoma iko kwenye platform na inafanya vizuri sana. Ipekeche iko kwenye platform zote, ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri kabisa na mashabiki wanazidi kumpongeza Lava Lava. Tunafahamu kwamba ni jamaa ambaye yuko chini ya mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania, Diamond Platnumz maarufu kama Simba, baba lao. Naona wao ukiangalia mapoti nao wamejipanga kweli kweli. Yuko na vijana wake, ni vijana nao wako pamoja kabisa na Lava Lava. Na anaonekana kabisa kwamba ana kundi la vijana ambao wanakwenda kumsapoti kwenye huu usiku wa Cheka Tu ambao mambo yanafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kameramani bwana anaweza kuonyesha hata mapoti kule mzee, naona amepiga miwani mikubwa sana. Bwana, hayo ndio mambo, naona jamaa anatabasamu kweli kweli. Bwana mzee, naona unaenda kuchinja ndani.
Baba.
Naona kuna vijana.
Ongea chochote.
Bwana unazungumziaje issue ambayo inaenda kufanyika huko ndani? Naona Love Boy anakuambia anaenda kuchinja ndani.
Lazima.
Lazima achinje au sio?
Lazima.
Bwana, hayo ndio mambo ambayo yanakwenda kufanyika huko ndani. Mambo Lava Lava huyo anaenda kuchinja mambo mengi sana huko ndani. Mtazamaji, mambo ni mazito. Mambo ndio yalivyo hapa Mlimani City, jijini Dar es Salaam. Comment yako hapo chini ni muhimu sana, au sio? We bwana, mambo ndo hivi, mambo ndo yalivyo. Kwa hiyo ndo mambo ndo yalivyo kabisa. Love Bite. Bwana mrembo, mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
Bwana, naona Lava Lava kaingia bwana.
Sijamuona mimi.
Kaingia bwana, lakini unazungumziaje hii issue ya Cheka Tu ambayo inafanyika hapa Mlimani City usiku wa leo?
Inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri.
Nimecheka kwa kweli.
Umecheka? Mambo ni mazuri huko ndani.
Kabisa.
Mama Diamond nimemuona?
Sijamuona.
Bwana we.
Hapana, sijamuona.
Unadhani kitu gani ambacho hawa Cheka Tu wabadilishe ili kuhakikisha kwamba show yao inakwenda vizuri kabisa?
Muda.
Muda.
Yaani wao wanafuatilia muda, wakisema inaanza saa 2, ianze saa 2.
Kwa hiyo kwenye upande wa muda kama amezingua hivi.
Kwa sababu wengine inabidi tuwahi kurudi nyumbani alafu
Wewe unamuwahi mzee au sio? Bwana, hayo ndio mambo ambayo yanafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni mambo ya Cheka Tu hayo. Bwana mtazamaji, unaweza kuangalia kuna mrembo mmoja anakuja kule, mrembo katupia kweli kweli. Unaweza kumwangalia chini mpaka juu. Mambo ndo hayo. Mambo ndo hayo yanafanyika hapa. Watu ni wengi sana maeneo haya. Hapa Mlimani City mambo ni moto sana. Bwana, mambo vipi?
Shwari mzee.
Bwana, kuona hapa Mlimani City hapa mzee, mambo ya Cheka Tu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kitu gani ambacho unadhani kinaweza kufanyika humu ndani na kikaleta mabadiliko makubwa sana?
Ndugu yangu, jamaa wako sawa sana kwa sababu wamejipanga, ukianzia kuanzia wasanii wanavyo present na nini kila kitu. Yani for now kitu kikubwa ambacho natakiwa kubadilisha ni display wakati nafikiri jamaa wana perform kule, tunatakiwa hata watu wa background kule nyuma wale wa general wanatakiwa
Kama nyongeza, nimpe kama nyongeza. Yaani kuna wale watu wanakaa kule nyuma kabisa. Wale watu wanaokaa nyuma, kuna mtu unapata amekaa nyuma afu muhusika wa comedy anakaa labda chini au analala. Kwa hiyo inatakiwa kuwe kuna screen ambayo yule mtu wa nyuma anaona lile tukio linalofanyika pale chini.
Kwa hiyo zile screen leo hawajafunga.
Hawajafunga screen.
Bwana, kama hawajatenda haki hivi, watu wataenjoy kweli huko ndani?
Na watu wanaenjoy, tunacheka.
Shangwe lipo baba, shangwe lipo.
Kuna mangi mmoja hapo, yeye ni taira kabisa mzuri, anachekesha.
Kamaliza kazi.
Amemaliza kazi, ametoka Arusha, amevaa kikoti hivi.
Bwana.
Huyo amenimaliza, anakuambia eti nyumba ya kupanga 15,000 ni hatari. Sometime I gotta make in shadow.
Bwana, shukrani sana. Sawa sawa, pamoja sana. Bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Naona kuna mrembo. Naona kuna mrembo. Bwana mrembo, mambo vipi? Mambo ni mazuri. Bwana, hapo huyo ndio nimemisi kweli kweli. Mambo vipi mrembo? Shwari? Haya, poa poa.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Mambo vipi, Master J hapa from MJ Records au Bongo Star Search. Usisahau kusubscribe kwenye PTV Tanzania.